Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Ni kitu kinachoongeleka sana kwamba pweza, mchuzi wa pweza ni vitu ambavyo vinaongeza nguvu za kiume, ni vitu ambavyo vinasaidia katika mazingira fulani ya tendo la ndoa. And that's why katika haya masuala ya mchuzi wa pweza na pweza katika hivi vijiwe unakutana na watu ambao wapo kwenye ndoa. Of course wateja wengi ni watu ambao wapo katika ndoa na vitu kama hivyo. Sasa hili swala la kwamba pweza na mchuzi wa pweza kuongeza nguvu za kiume na kusaidia katika tendo la ndoa kwa upana zaidi na kwa ukubwa, leo tutapata ufafanuzi kwa sababu tuko na mfanyabiashara, ambaye anajihusisha na hizi biashara. Of course anafahamu kwa ukubwa sana kuhusiana na haya masuala ya mchuzi wa pweza, pweza kuongeza nguvu za kiume, kusaidia katika tendo. Lakini vipi kuhusiana na wale wadada ambao tunakutana nao, tunawaona katika hivi vijiwe kwenye meza na wanakunywa mchuzi wa pweza, wanakula vipande vya pweza, kwao nao inasaidia kitu gani? Yote kwa undani, kwa upana zaidi tutayafahamu leo hapa hapa. Kiongozi, mambo vipi?
Safi, habari.
Mishe zinaenda?
Misha zinaenda wewe.
Kwanza mimi nataka nifahamu biashara yako ya hivi dagaa za kamba, pweza, kacholi, una muda gani katika hizi biashara?
Na miaka kama minne hivi, minne mitano.
Ina maana inakulipa sana na ndio maana upo kwa takriban miaka 5 mzee, miaka 5 ni miaka mingi sana.
Angalau unapata chochote, ndio maana bado niko nayo mpaka sasa. Ingekuwa sipati ningekuwa nishaiacha.
Sawa, mimi nataka nifahamu upatikanaji wa biashara hizi, upatikanaji wa hizi pweza, dagaa wa kamba na hivi vitu vingine uko vipi na unapatikana kwa urahisi katika kipindi kipi?
Hii biashara inapatikana kiurahisi kipindi cha joto kama ile. Huwa wanapatikana, lakini kipindi cha baridi kali wanakuwa adimu, wanapotea. Lakini kipindi cha joto hiki wanapatikana kirahisi angalau.
Sawa, ugumu uko wapi? Kuna ugumu wote katika kupata wa pweza? Nilisha kusikia kwamba upatikanaji wa pweza kidogo inakuwa ni changamoto. Vipi, kuna ukweli gani kuhusiana na hili swala?
Ugumu kipindi cha baridi ndio kuna ugumu. Wanapatikana lakini wanakuwa chache na bei inakuwa ni changamoto. Lakini kipindi hiki cha joto kali angalau wanapatikana kwa wingi.
Kwa kidogo unachokifahamu kwamba kwa nini katika hiko kipindi cha baridi kunakuwa na ugumu wa kuwapata pweza?
Ni kwa sababu wanazama chini sana. Kipindi cha baridi wanazama chini. Kipindi cha joto wanapanda juu. Kwa sasa wakipanda juu wavuvi inakuwa ni urahisi kuwapata. Lakini wakizama chini ni ngumu sana kuwapata kule.
Sawa, hivi katika hizi biashara kwa nini kuna hii combination ya kwamba pakiwepo pweza lazima kuwepo dagaa wa kamba, lazima kuwepo na kacholi? Yaani kwa nini sio tu kwamba pweza kukawa labda na vikeki, maandazi? Kwa nini kunakuwa na hizi combination?
Ni utamaduni ambao tumeanza nao toka mwanzo tunaanza biashara. Lakini unaweza kuchanganya vitu vyote hivyo, ukaweka chapati, ukaweka sambusa, vyote vyote unaweza kuweka yani. Hadi ukatazwi kuweka vitu vyote hivyo.
Naona kwenye hizi biashara huaga kuna michanganyo, huwa mnamchanganyia mtu. Kwa mfano ukimkatia kacholi, kababu, kuna vitu unamwekea vitunguu. Nataka nifahamu kwanza na pia utueleweshe hivyo vitu vyote ambavyo huwa vinawekwa ama mnavichanganya. Umeona ni vitu gani na vinasaidia kitu gani, na kama usipovichanganya athari yake ni nini?
Kwa mimi hapa nina ndimu, kwaju na kitunguu. Ndimu inapunguza ile shombo shombo ya pweza.
Pweza.
Lakini kitunguu nimepata wateja wengi ambao ni madereva. Wadai kinasaidia sana maji ya mgongo yasijae. Ukila sana kitunguu kama hiki. Na pia ukiweka kwenye supu kinaleta ladha. Ila kwa madereva kinawasaidia sana.
Labda
Kinawasaidia maji yanakuwa hayajai mgongoni.
Sawa, mimi kuna kitu nataka unifahamishe kidogo. Wakati unamwandalia mtu sasa, kwa mfano kama hivyo pweza unavyomkatia, katika michanganyo yako kinaanza kitu gani, kinafuata kitu gani, kinamalizikia kitu gani?
Naanza kuchukua bakuli naweka pweza. Alafu nachukua supu namwekea. Namwekea hivi. Baada hapo namuuliza kama anatumia ndimu na ukwaju, wengine hawatumii. Kwa hiyo namuuliza mteja kama anatumia ndimu na ukwaju, anatumia? Anatumia, namwekea. Kitunguu? Kitunguu hatumii, umeona kuna wengine hawapendi napo. Kwa hiyo sio lazima kila mtu anatumia.
Uliniambia kwamba ndimu inakata shombo. Sasa umeniambia kwa kuna wengine wao wanasema wanatumia, wengine hawatumii. Alafu unasema inakata shombo. Sasa kwa nini kuna wengine hawatumii wakati inasaidia kukata shombo?
Wengine wana matatizo ya tumbo. Unajua ndimu kama una vidonda vya tumbo na ni sio nzuri sana. Kwa hiyo wengine labda ana tatizo lake tumboni, anashauriwa asitumie kama ndimu. Kwa hiyo siwezi kujua.
Hivi Hii biashara faida yake iko vipi? Yaani imekaaje? Na katika hivi vitu vyote ambavyo vinakuwepo, dagaa wa kamba, pweza na hivyo vitu vingine, kachori, kitu gani ambacho kina faida sana na hata ina maana hata kama kikikosekana kwenye biashara yako unaona kabisa kwamba utapata hela, lakini sio kivile kama ulivyokuwa ukipata?
Na kwangu mimi kwenye kachori. Kachori angalau zikiwepo ndio hela inaonekana. Hawa pweza hawana faida sana. Kwa sababu kwanza unapokata vipande unaweka pale. Kuna mtu atakula vipande hata 10, atakulipa vitatu. Si ndivyo? Mtu kachori sawa nazo wanaiba, lakini angalau kachori unaweza kupata chochote kitu. Lakini kwenye pweza kama una pweza tupu, huwezi kupata chochote.
Hii changamoto ya mtu kuchukua kachori si 10 na kulipa 5 ni changamoto ambayo of course ipo sana sana, tumeanza kusikia muda mrefu sana kuhusiana na hizi biashara. Nyinyi kama wafanyabiashara labda mlishawahi kuwaza namna yoyote ya kuweza kusolve hii changamoto zisiwe zinatokea watu kuwaibia, mtu anakula kachori 15 alafu analipa 10?
Mimi nilijaribu kutengeneza utaratibu wa kwamba mtu achukue bakuli, anaweka kachori zake 5, 6, kama ni 3 basi. Lakini sasa mtu ukimpa bakuli akwambia mimi sitaki, nataka nichome hapa hapa. Umeona? Hii mradi tu aongeza tatu vitatu vingapi?
Katika hiyo changamoto ulishawahi kumfumania mtu au kumkamata mtu akiwa anafanya hayo mambo, yani kwamba kakupa pesa ambayo wewe katika mahesabu yako ni tofauti na kile ambacho ulikuwa ukiwa ulivyokuwa unahesabu?
Mara nyingi sana. Kwa sababu itegemea huyu alivyotumia atakupa 2000. Mwisho wa siku anakupa 800. Sasa uweze tena kuna nini? Kwambia bwana umetumia, mimi ndo nimekula nimetumia hiyo 800. Huna jinsi tena.
Hakuna siku labda ikatokea hata kushikana kidogo na mtu kutokana na hiyo changamoto?
Hapana, labda ni maneno tu machache kupishana kauli, lakini sio kushikana kuna nini. Ni maneno machache mtapishana basi.
Na kwa watu wazima inapotokea umemuona, unakuwa unajikausha labda kumlindia heshima kwa sababu hii ni sehemu ya watu, au unaona kuwa unapambana kwa sababu ni biashara yako, lazima kidogo mletee maneno fulani?
Hao watu wazima nimekutana nao mara kibao. Siku ya kwanza unaweza kumkaushia kwamba huyu mtu mzima mwache, siku ya pili, lakini siku ya tatu huwezi kuvumilia. Utamwambia hapana, ulichotumia ni hiki na hilo unanipa ni tofauti. Kwa hiyo lazima umwambie, kwa sababu ukikaa kimya unaumia wewe. Yeye haumii, yeye anajua kabisa nikienda pale mimi na buku, nakula na shiba naondoka.
Kuna watu ambao ulishawakamata zaidi ya mara moja wakiwa wanafanya hizo mission, kwamba ni watu ambao sura zao ulizikalili na ukamwangalia siku ya kwanza akakupiga, siku ya pili ukaja ukamkamata siku ya tatu.
Na wengine ambao unawaamini wateja wako wa kila siku wanafanya vitu kama hivyo.
Kwa mteja.
Na tayari mteja wako tayari ushamwamini kwamba huyu bwana nishamwamini kwamba akila ananipa hela halali. Lakini naye kumbe anasema kwa sababu ameniamini, anakula anavyotaka, anakupa hela ile ile aliyozoea kukupa.
Kwa mteja ambaye ni wa kila siku, ambaye ni mteja wako unamwamini, pale ambapo unamkuta na hiyo changamoto amekuibia, huwa unachukua hatua gani? Na ni mteja wako wa kila siku.
Mimi nimeshawafukuza kibao. Kwa sababu ukishamwambia ukweli kesho haji tena huyo.
Sawa. Sasa kiongozi, kuna haya masuala ambayo watu wanayezungumza kwamba mchuzi wa pweza na pweza vinaongeza nguvu za kiume, lakini pia kusaidia katika tendo. Hili swala lina ukweli kiasi gani kwa upana na kwa undani? Hem, tuelezee.
Hilo swala wanasayansi hawajathibitisha moja kwa moja kwamba zinaongeza nguvu. Ila wanadai kwamba ukipendelea kunywa supu ya pweza, mishipa ya damu inafunguka, yani damu inakuwa inatembea kiurahisi. So unajua na damu ikiwa inatembea kwenye yake kiurahisi, kama mwanaume angalau nguvu, lakini haina imani ya moja kwa moja kwamba inaongeza nguvu.
Zinakuwepo.
Ila watu ishajipa imani hivyo.
Wewe una miaka 5 na ndo unafanya hii biashara, una experience nayo, uzoefu mkubwa sana. Vipi kwako, na naamini lazima utakuwa unatumia. Wewe kwako katika testi zako, umekubaliana na watu wanavyosema ama nawe ndo upo katika mguu nje mguu ndani?
Mimi naweza kukubaliana na watu kwa sababu watu karibu kama wangapi wanaleta ushuhuda. Bwana, nilipokunywa supu jana kilitokea hiki na hiki na hiki. Sasa sijui ni ile imani ya kwamba nimekunywa supu.
Kwako wewe sasa, najua unatumia na mchuzi wa pweza, unatumia pweza kwako.
Mimi nakunywa tu kama kawaida ninavyokunywa tu siku zingine.
Hujawahi kuona mabadiliko pale ambapo unatumia?
Hapana, hapana, hapana. Mimi natumia tu basi, lakini sijaona mabadiliko yote. Na kwa kawaida tu kama siku zote.
Watu wanasema hivyo, au sio? Lakini sasa katika hizi biashara tunakutana na wanawake, wadada, jinsia ya kike. Sasa kama watu wanasema zile zinaongeza nguvu za kiume kwa wadada, huwa zinaongeza nini?
Kwa dada nadhani, mfano wataalamu wanasemaje? Dada ambaye labda katoka kujifungua, si ndivyo? Maziwa hayatoki. Wanashauriwa wanywe supu ya pweza. Akinywa supu ya pweza maziwa yanaongezeka. Lakini kwenye nguvu na siwahi sikia hata nguvu za, kuna nguvu za kike kwani?
Afya nguvu za kike.
Asilimia kubwa wengine wanakunywa kama kunywa starehe kama kawaida, ila wengine wanashauriwa maziwa hayatoki, kanywe supu ya pweza. Na kwa hiyo wanakunywa wanapata matokeo.
Hivi kuna limit ya umri kwa mchuzi wa pweza na pweza, labda kuna umri fulani hawaruhusiwi kunywa, na kwa nini hawaruhusiwi, na wakinywa huwa inawa affect kitu gani?
Haina umri. Mtoto hata miaka 5 anakunywa. Mimi na watoto wengi wa shule ni wateja wangu, wanafunzi darasa la 3, la 4. Wateja wangu wanakunywa supu kila siku.
Sawa. Ulishai kupata approve yoyote kwa mwanamke akaja akakwambia kwamba yo, labda unajua labda siku tu kaja kula zake kacholi, lakini akakwambia bwana, hii biashara yako mchuzi wa pweza na pweza unavyoviuza bwana vinasaidia, kwa sababu mimi na mtu wangu kidogo akishapata hivi vitu anakuwa moja mbili tatu.
Hapana, sijapata mrejesho kwa mwanamke. Sijapata.
Sawa, mimi nataka neno la mwisho kwa Watanzania ambao wana hiyo kasumba kwamba mchuzi wa pweza na pweza huwa inaongeza nguvu za kiume na kusaidia katika tendo, umeelewa? Lakini pia kwa biashara yako kiujumla, kwa sababu inachukuliwa kama ni biashara fulani hivi simple, lakini ni biashara ambayo mimi naamini inasaidia watu kuendesha familia zao, kusomesha na vitu kama hivyo.
Mimi na wito ni kwamba wasiamini sana supu ya pweza kwenye nguvu za kiume. Wafanye tu mazoezi basi nguvu zitaongezeka, lakini wasiamini sana kwenye supu. Lakini wanywe tu, lakini wasiamini sana kwamba ndio inaongeza nguvu.
Kwa nini unasema wasiamini sana? Yani ni kama kuna 50, yani wewe kama uamini.
Mimi binafsi siamini, lakini japokuwa naletewa mrejesho kwamba imefanya kazi kwao, inabidi niamini kwa sababu wewe wenyewe umeleta ushuhuda. Lakini mimi kama mimi natumia kila siku, lakini naona kawaida.
Sasa mzee wangu ukiwa kama muhusika na mwenyewe ni mwanaume, inabidi sikufanye ili mradi kupata ile ushahidi kwamba kweli ninachokiuza, kwa sababu watu wanakuja kunywa hapa afu wanakupa mrejesho kwamba bwana noma, lazima nao prove kidogo.
Lakini kwa sababu ishapewa imani hiyo, so unajua imani inaponya. Kwa hiyo hata kama mtu ile sio dawa, lakini ukawa na imani nayo, ukaitumia ukapona. Kwa hiyo hii mtu anawekea imani kwamba hii nikinywa supu ya pweza nitaenda kupata nguvu nikikutana na mwenzangu. Kwa hiyo ile imani inamjengea, anakuwa hana hofu. Tayari ishatengeneza kichwani mwake kwamba nishakunywa supu ya pweza nina nguvu ya kutosha.
Swali la mwisho kiongozi wangu. Kwa nini hizi biashara huwa zinafanyika katika majira haya jioni? Kwa nini isiwe mchana, isiwe asubuhi? Kwa nini inakuwa kuanzia jioni saa 10, saa 11, saa 12 na kwenda huko saa 1, saa 2?
Ndio muda ambao wateja wanarudi kutoka makazini. Sio wateja wetu ni wafanyakazi. Tunawasubiria kutoka makazini ndio wapita hapa angalau, lakini ile mchana wanakuwa bado wako makazini. Ila kuna wauzaji aina mbili. Kuna wengine ambao wanatembeza kwenye sinia, wale wanaanzia hata asubuhi kwa sababu anakutana na watu kwa njiani. Lakini mimi niletega hapa lazima nivizie wateja wa jioni ambao wanatoka makazini.
Kati ya wazee, vijana, wadada, wakaka, na kwa sababu niambia pia hata kuna watoto wanakuja, wateja wako wanakuwa ama kwa wingi wateja wako ni wa umri gani, wa age gani?
Mimi wateja wangu ni rika zote. Rika zote. Watoto, yani wote wavulana, wazee, wasichana, wamama. Yaani hajachagua umri.
Na kwa waliokuwa kwenye ndoa na wasiokuwa kwenye ndoa, asilimia kubwa hapa wanakuwa ni wakina nani?
Sasa kwa sababu huwezi kumjua mtu ana ndoa au hana.
Unajua kuna ule mtu kimwangalia sasa huyu lazima ataka
Huwezi kujua. Yaani kwamba huyu yuko kwenye ndoa huyu hayupo, huwezi kujua.
Bana.
Lakini mimi naona kama hata ambaye hayuko kwenye ndoa anatumia tu kwa sababu sana mwenzie naye. Anaweka na nini? Umeona bana. Kwa hiyo mimi wateja wangu hata sijawachambua kwamba huyu ana ndoa huyu hana.
Hivi athari ya kunywa mchuzi wa pweza ukiwa sio wa moto ni ipi? Kwa sababu unaona kila sehemu lazima utakuta kuna sehemu ya kupasha, na lazima uwe wa moto muda wote, na unawekwa katika sehemu ambayo inatengeneza joto kwa muda mrefu.
Sasa hii ni supu. Maana hata supu ya ng'ombe ya mbuzi huwezi kuzuia baridi. Lazima iwe ya moto. Ya baridi mtu hawezi kunywa.
Hivi kwa kutusaidia pweza bei zake ni ziko vipi?
Pweza bei zake inategemeana na soko. Kwa sababu leo unaweza kwenda kununua 8,000. Lakini kesho kanunua 10,000. Kesho kutwa kanunua 6,000. Kwa hiyo yani bei haijasimama bei maalum. Ni soko siku hiyo kwamba likoje.
Mimi kiongozi nikushukuru sana kwa elimu ambayo umetupa kuhusiana na hili swala, and I hope Watanzania watakuwa wamefahamu, na wale ambao walikuwa wanaamini kwamba mchuzi wa pweza, kula pweza kunasaidia na kuongeza vitu fulani, kuna kitu watakuwa wamekipata kupitia wewe. Lakini pia tumepata elimu kubwa kuhusiana na biashara ya pweza Dagaa wa kamba, kacholi na vitu vyote ambavyo huwa vinahusika katika hizi biashara. And I hope hata mwanafamilia wa Rick Media atakuwa amefahamu jambo ama kung'amua kitu kuhusiana na hili swala ama haya mambo ambayo yanazungumzwa hususan hizi biashara za pweza, mchuzi wa pweza, dagaa wa kamba na kacholi. Mimi naitwa Charming Charles. I hope utakuwa umeenjoy, I hope utakuwa umepata knowledge na mengi sana kuhusiana, I mean nimejifunza mengi sana kuhusiana na hizi biashara. Behind the camera, director Mo Mansuri, Driver Genetics. Bye bye.